Asante sana bwana mheshimiwa, wacha mheshimiwa aongee. Mheshimiwa amejua tuko na harambee, atatuachia kitu. Twende kazi.
Okay, mimi si mheshimiwa, mimi naitwa Professor Fred Ogola, lakini kitu naweza patia hata kama si mheshimiwa, kwa sababu tunakataa hii title ya waheshimiwa kwa sababu wanaibu sana. Hakuna honorable, they are very dishonorable members.
Bwana, sisikii Kizungu ya. Changanya, changanya.
Nachanganya, wewe ndio uko na swali mingi. Please relax. Your work is to hold the microphone. Kama uko na kazi ingine, sema.
Changanya na Kiswahili.
Sawa. Kama usikii Kizungu, then it was not meant for you. Kila nasema kuna watu ambao wamekosa heshima. Wacha tuende kwa the main message. Mimi nataka msianze kuongea mambo ambayo yaliyopita, sivyo? Wale ambao walipigia baba, walipigia Ruto, wote wako kwa shida sasa hivi. Lazima tuangalie tunatoka hapo namna gani na tunaweza kujiunga namna gani, msiwe kuwa divided ati wao wengine. Wacha nikwambie, tunaambia hapa Kenya tuko tribes G 50 na nini, 40 na nini, alafu mtu mwingine akuja akakadanganya kuwa tuko na kabila mbili, tajiri na maskini. Hiyo pia sitaki msiamini hicho. Hicho pia ni uongo. Sababu gani? Ukiamini ya kuwa kuna tajiri na maskini, mikakati yako ni kuanza kuomba tajiri akusaidie. Wajua, if you believe that the problem is that there is rich and poor, your strategy means the poor must beg and kneel before the rich who has stolen from him to help him. No, msiamini hiyo. Kwa hivyo leo Jacaranda nataka mjue kabila ni mbili Kenya. Mnisikiza vizuri. Kabila ni ngapi? Kabila ni ngapi? Wacha mambo ya Kalonzo, sijui Wakamba walitupatia, sijui wa mlima nini, Wajaluo walikuwa kuna ngapi, wacha hiyo. Kabila ni ngapi? Mbili. Kabila ya kwanza ni wale ambao wanatuibia. Kama sahii Ruto anataka kuimpeach Gachagua, wote ni matajiri, they are billionaires. Ruto is a trillionaire. Ruto anatumia pesa yake kung'oa Gachagua kwa sababu pesa ya Gachagua sio mingi kuliko ya Ruto. I know all members of parliament who signed the censure motion walikuwa wanatoka Kenya Kwanza, wanaenda kwa ofisi ya Ichung'wah, wana sign, alafu wanapewa 300,000 shillings each. I have evidence, take me to court, I'll bring the evidence. Wale ambao wako kwa side ya Azimio walikuwa wanaenda kwa ofisi ya Junet, 300,000 shillings, una sign unaenda. Wale ambao hawakusign walikuwa wanapewa pesa na Gachagua. Kwa hivyo all MPs are not your people. Sasa kabila ni moja, wale ambao wanatuibia ni wao, sivyo? Ya pili ni mimi na wewe, wale ambao wanaibiwa. Sisi ni wale ambao wanafanya nini? Wanaibiwa. Sasa mikakati ni hivi, sisi wale ambao wanaibiwa tukae pamoja, tuungane pamoja, tung'oe wale ambao wanatuibia. Kwa hivyo usiseme wewe ni Mkikuyu, usiseme wewe ni Mjaluo, usiseme wewe ni Mkamba, wewe unaibiwa. Na mwenye anakuibia anaweza kuwa ni Ruto, si anaweza kuwa ni Ruto, ni Gachagua, wabunge wote. Alafu ya pili, nataka kusema hivi, msidanganywe hapa ati wabunge wanataka kung'oa Gachagua, sivyo? Hiyo ni uongo. Sisi tuliingia bunge tarehe 25 mwezi wa June. Bunge does not exist, they died. Sasa whatever they are doing is relevant. Ukitaka kutoa Gachagua na Ruto, tuende kwa debe, sivyo? Bunge ilishakufa, waende njote nyumbani, wakuje kwa debe. Kama Ruto anataka kujua mlima wa kupigia kura, akuje kwa debe. Gachagua akijua yeye ako na nguvu, akuje kwa debe. Lakini mambo ya kufanya bribery parliament, sisi hatutakubali hata kidogo. Kwa hivyo 2027, kuna Mungu aliniambia kuna farasi ngapi? Mbili. Farasi moja itabeba wale ambao wanatuibia, sivyo? Hicho farasi opposition, broad-based government, bread-based government, fraud-based government, wote kwa hiyo farasi, sivyo? Farasi ya pili ni wale ambao wanaibiwa.
Hiyo farasi ni mimi na wewe na wale ambao wanataka kubadilisha Kenya. Tukikaa kwa hiyo farasi bila kuangalia ukabila, bila kuangalia nini, tutang'oa hawa watu nini waende nyumbani. Kwa hivyo hata wale wanasema sijui Kalonzo, Kalonzo ako kwa ile watu wanatuibia ama wale ambao wanaiba. Eugene Wamalwa, wote hao wote, nataka kusema all those politicians, hakuna kureuse na hakuna kurecycle. Waende nyumbani kwa sababu wote wanatuibia. Na nikimaliza, nataka kusema hivi, kuna mahali nilienda na Kalonzo huko Kitengela, kama tunafanya sherehe ya the Kitengela 3 homecoming. Wakasema Kalonzo is a president in waiting, sivyo? Presidency hakuna waiting room. Kama hauko ndani, hauko ndani hata kidogo. Hatuwezi kaa kama mtu anakaa mahali atasema yeye anangoja. Anangoja wapi? Kama anataka kuingia kwa serikali akuje hapa tuambie, sivyo? Akuje uwanjani. Baba alikuwa anakuja uwanjani, hakuwa anangoja. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Jacaranda, msisimame hapa kuwafanya tribal politics. Kabila yako ni unaibiwa, ndio maana wewe ni maskini. If you tell us Kenyans are poor, I'll give you evidence. The Kenyan budget ilikuwa 4.2 trillion. Hiyo ni budget ya maskini. Wakenya wamesoma, Wakenya are industrious, they are well hardworking, they are talented, they are intelligent, they are knowledgeable. Hakuna mtu anaweza kuwa na hizo qualities zote na ni maskini. So reject umaskini, reject wale ambao wanatuibia na wale ambao wanaibiwa waunde serikali na walete maendeleo. Na asante sana. Thank you.
So nataka kusema mambo machache kabisa. Kama political analyst, I've analyzed the politics of this country. Na nimeleta ripoti leo. Na nataka kusema ya kwamba Gachagua should have gone home. Only that I don't know why Kenyans are still buying time with Gachagua. I don't understand the issue of public participation. Gachagua should go now because tomorrow is too late. We cannot keep on dealing with Gachagua till tomorrow. Tomorrow is too late. So Gachagua has been talking the way he wants. Gachagua has been talking as if this country belongs to specific individuals. I want to tell Gachagua that I'm in this country and I'm not moving anywhere. And Gachagua should go home and join me at home because he belongs to Gachagua belongs to where? Home. Gachagua is not a character who should be in the office. I don't know why people are making mistakes. The other day we were talking about Raila Amolo Odinga being the president. Some few individuals, I call them crooks. Crooks went ahead and voted Gachagua. So unfortunately we have Gachagua, of which we are taking him home. It is not a matter of if, it is a matter of when, of which we even know the time. Kwa sababu hii mambo yake sasa iko bungeni kule. So we know time. Gachagua will not be there in the next 2 weeks. And mimi hata kama kawaida yangu kama political analyst, tayari niko kwa celebratory mood because my enemy is going home. And I believe once Gachagua is home, Raila is in Africa, we are sorted. Issue ingine ni gani?
Ukabila, hiyo ni
So mimi nilikuwa nimepigia Raila kura akuwe president kwa bahati mzuri, wacha niseme ni bahati mzuri.
Wewe ni media ama wewe ni msiasa? Uende uongee huko.
Juu Mungu halali, Mungu wetu halali.
Wewe ukitaka kelele enda huko.
Mungu ameona Kenya ni ndogo zaidi. Sasa amepeleka Raila kuwe president wa Afrika. Si hiyo ni maajabu wenzangu? Maajabu, president of Kenya to president of Africa. And you cannot prevent us from achieving what we want to achieve. So last evening, Mr. Speaker, I'm very, very much thankful. Help me take Gachagua home. May God bless you all as we take him home. Thank you.
Asante, asante. Ona.